Strength. They shall mount up with wings like eagles.
The fourth thing is that we must be steadfast in good works.
Jambo la nne, lazima tuwe imara katika kutenda kazi njema.
Sema kazi njema.
Kazi njema.
Titus 2 and verse number 14.
Tito 2:14.
The Bible says that Christ gave himself for us,
Biblia inasema Kristo alijitoa kwetu
that he might redeem us from all iniquity
ili atukomboe kutokana na makosa yote,
and purify unto himself a peculiar people
kisha ajitakasie watu maalum
who are zealous of good work.
walio na mori ya kazi njema.
Oh, praise the name of the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
Church, look up together with me.
Kanisa, tutazame pamoja,
I want us to look that scripture clearly.
tuangalie hiyo andiko.
The Bible says in the book of Titus 2:11, for the grace of God that bringeth salvation has appeared unto all men.
Tito 2:11, neema ya Mungu iletayo wokovu imetokea wanadamu wote.
It teaches us to say no to every form of ungodliness,
Inatufundisha kukanusha kila aina ya udhalimu,
denying unrighteousness, living a godly life in this present age,
tukikana hali zozote za kutokumhofu, tukiishi maisha ya utauwa katika enzi hii,
looking unto the coming of our Savior and our Lord Jesus Christ.
tukitazamia kurudi kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Verse number 14, that who we look into, he gave himself for a reason.
Mstari wa 14, yule tunayemtazamia alijitoa kwa sababu, alikuokoa kwa sababu,
He saved you for a reason. And the reason is very clear.
na sababu ni dhahiri.
He gave himself for us that he might redeem us from all iniquity
Alijitoa kwetu ili atukomboe kutokana na dhambi zote,
and purify unto himself a people
kisha ajitakasie watu
zealous of good works.
walio na mori ya kazi njema.
When the fire is burning,
Wakati moto imewaka,
our zeal for good work
mori yetu ya kazi njema haiwezi kuzuiwa.
is unstoppable. That is why today we have to keep on pushing Christians
Ndiposa leo lazima tuwasukume Wakristo
who don't understand why Christ died for them.
ambao hawaelewi ni kwa nini Kristo aliwafilia.
Hear me, church, today.
Kanisa, nisikize leo.
Christ did not die for you just for you to go to heaven.
Kristo hakufa ili wewe tu uende mbinguni peke yake.
There is a work which he foreordained before the foundations of the world.
Kuna kazi aliyoteua kabla ya misingi ya dunia,
And it is called good work.
na inaitwa kazi njema.
And there is a standard by which it must be done.
Na kuna kiwango na kipimo ambayo lazima itendeke.
It is with a zeal.
Lazima ifanyike kwa mori.
Oh, come on, church.
Kanisa,
How are you doing the work of the Lord today?
siku ya leo kazi ya Mungu unaifanyaje?
The work of the Lord must not be a by the way.
Kazi ya Mungu isiwe ni mbadala tu.
The work of God must be a priority.
Kazi ya Mungu lazima iwe ndiyo kipaumbele,
And we need to do it with a zeal.
na tuifanye kwa mori.
The fire must be kept burning as we serve the Lord.
Moto lazima tuitunze iwake tunapomtumikia Mungu.
As we sing in the choir, it is with a zeal.
Tunapoimba kwenye kwaya, tunaimba kwa mori.
As we preach the gospel, it is with a zeal.
Tunapohubiri injili kwa mori.
As we give our offerings, it is with a zeal.
Tunapotoa matoleo zetu, tunatoa kwa mori.
As we visit the sick in the hospital, it is with a zeal.
Tunapotembelea wagonjwa hospitalini, tunafanya kwa mori.
The work of the Lord must be done with a zeal.
Kazi ya Bwana lazima tuitende tukiwa na mori.
Therefore, Galatians 6 verse number 9 to 10.
Kwa hivyo Wagalatia 6 mstari wa 9 hadi 10.
Galatians 6, 9 to 10.
Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9 hadi 10.
Let us not be weary.
Na tusichoke.
Let us not grow weary in well-doing.
Tusichoke katika kutenda wema.
For in due time we will reap a harvest if we do not give up.
Maana majira ifaayo tutavuna kama hatutakata tamaa.
Let us not be weary of doing that which is good.
Tusichoke katika kutenda mema.
Let us not be weary of doing that which is good.
Tusichoke kutenda kazi njema.
And therefore, as we have opportunity, let us do good to everyone,
Kwa hivyo tukipata nafasi, tutendee kila mmoja wema,
and especially for them Who are of the household of faith.
na haswa kwa wale ambao ni wa nyumba ya imani.
Let me give you the fifth reason
Wacha nikupatie sababu ya tano
or the fifth symbol of this fire.
ama ishara ya tano ya hii moto.
This is a symbol of our communion
Hii ni ishara ya ushirika wetu, ushirikiano wetu na Roho Mtakatifu.
with the Holy Spirit. Ephesians 4 and verse number 30.
Waefeso 4 mstari wa 30.
The Bible says, do not grieve the Holy Spirit of God.
Biblia inasema usimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu.
Do not quench the fire of the Spirit,
Usizime moto ya Roho
in whom you are sealed for the day of redemption.
ambaye ulitiwa muhuri tangia siku ya ukombozi.
The fire of the working of the Holy Spirit
Moto ya kazi ya Roho Mtakatifu
must be allowed to continue in our lives.
lazima iruhusiwe iwake maishani mwetu.
Do I have somebody who is agreeing with God this morning?
Kuna mtu anakubaliana na Mungu asubuhi ya leo?
I'm asking, do I have somebody who is agreeing with God?
Kuna mtu hapa umekubaliana na Mungu?
He says, do not grieve the Holy Spirit of God,
Anasema usimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu
in whom you have been sealed for the day of redemption.
ambaye kumpitia ulitiwa muhuri tangia siku ya ukombozi.
1 Thessalonians 5 and verse 19 to 20 puts it better.
Wathesalonike wa kwanza 5 mstari wa 19.
Do not extinguish the Spirit.
Anasema usizime Roho.
Do not treat prophecies with contempt.
Unabii usizichukue kwa madharau.
And Paul, writing to Timothy, he tells him, do not neglect the gift that is in thee.
Paulo akimwandikia Timotheo anasema usipuuze kipawa kilicho ndani yako.
Now, hear me, church, today.
Kanisa nisikize leo.
As I conclude that section 1, understand this, that the Holy Spirit was symbolized by the fire on the altar.
Ninapotamatisha sehemu hii ya kwanza, elewa hivi ya kwamba Roho Mtakatifu alionyeshwa kupitia kwa ile moto katika madhabahu.
And there are three things that we must do not to really put out the fire of the Holy Spirit.
Na kuna vitu kadhaa ambazo lazima tufanye ili tusizime moto ya Roho Mtakatifu.
To everyone who has been sealed by the Spirit of God,
Kwa kila aliyetiwa muhuri ya Roho wa Mungu,
do not grieve the Spirit.
usimhuzunishe Roho.
Hallelujah.
Hallelujah.
Do not grieve the Spirit.
Usimhuzunishe Roho.
Give him the room.
Mpatie nafasi.
Allow him to lead and guide you.
Mruhusu akuongoze na kukuelekeza.
Agree together with him.
Kubaliana na yeye.
Do not resist the Spirit.
Usimpinge Roho.
If you want the fire to keep on burning, cooperate with the Holy Spirit.
Ukitaka moto iendelee kuwaka, kubaliana na Roho Mtakatifu.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
The second thing is, you must never seek to silence him.
Jambo la pili ni hii. Lazima usiandame kumzima na kumnyamazisha.
Hallelujah. Never seek to struggle and silence the Spirit.
Using'eng'ane kumzima Roho wa Mungu.
Point number 3.
Dokezo la tatu,
Never neglect the gift of God in you.
usipuuze kipawa cha Mungu kilicho ndani yako.
The Holy Spirit has deposited in you
Roho Mtakatifu ameweka hazina ndani yako, kipawa cha Mungu.
the gift of God. When I sit in my house,
Nikiketi kwangu nyumbani,
one of my greatest work is to make sure that there is enough fire around, there is enough firewood around the fire.
mojawapo ya kazi ambayo mimi hufanya ni kuhakikisha kuna kuni za kutosha pale mahali moto imo.
I keep on turning the firewood, I keep on adding more and more, and I keep on, when it is necessary, to remove the ashes from the chimney so that the fire can keep on burning.
Mimi naongeza kuni, nageuza kuni, na mahali nahitajika natoa majivu ili moto iendelee kuwaka.
How many of you know that a clean jiko gives better fire?
Wangapi mnajua jiko ikiwa haina majivu inatoa moto mzuri?
You cannot just pile charcoal on old ash and rubbish on top and you expect the fire to work.
Hawezi kuweka makaa juu ya majivu, juu ya uchafu wote na utarajie ile moto iwake.
You shake your jiko and you throw away the ash.
Unatingiza jiko, unatoa majivu.
You clean the three stones around and we sweep around and you make sure that the place is clean,
Unafagia pale mahali pa moto, unahakikisha ni pasafi
so that there is a good flow of the fire.
ili ile moto itiririke vizuri.
Do not grieve the Spirit of God.
Usimhuzunishe Roho wa Mungu.
Do not quench the Spirit.
Usimzime Roho.
Hallelujah.
Hallelujah.
Somebody needs to arise and say, for a long time I've neglected this altar.
Mtu anahitaji kuinuka na Kwa muda mrefu nimepuuza hii madhabahu.
I have lived carelessly.
Nimeishi maisha bila kuwa mwangalifu.
But here the Lord is saying, don't grieve the Spirit.
Lakini Bwana anasema usimhuzunishe Roho.
Don't neglect the gifting of God.
Usipuuze kipawa cha Mungu ndani yako.
Don't quench the fire of the Holy Spirit.
Usizime Roho Mtakatifu.
Somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
Therefore, for this reason, God is giving us instructions about the flame, about the fire, in the name of Jesus.
Kwa sababu hii Mungu anatupa maelezo kuhusu miale ya moto, kuhusu moto katika jina la Yesu.
And I believe today we can make a decision and agree together with the word of God.
Naamini siku ya leo tunaweza kuamua na tukubaliane na neno la Mungu
It says, do not let the fire be extinguished.
inayosema usiruhusu moto izime.
The fire symbolizes our love and devotion for the Lord.
Moto inatuashiria upendo wetu na kujitoa kwake Mungu.
It symbolizes the zeal and the favor of the Lord, the work of the Lord.
Inatuonyesha mori na moto ya kazi ya Mungu.
Our commitment to steadfast prayer.
Kujitolea kwa maombi isiyokoma.
Our continued good works.
Kazi yetu tunayofanya bila kukoma.
Our communion and cooperation with the Holy Spirit.
Ushirika na makubaliano yetu na Roho Mtakatifu.
Hear me, church, today.
Kanisa nisikize leo.
I want us to agree together.
Nataka tukubaliane pamoja.
When the Bible says the fire of the Lord should never cease on the altar,
Biblia ikisema moto wa Mungu isizime katika madhabahu, nataka useme ndio.
I want you to say yes. I will say that for 5 times, and you're going to say yes.
Nitasema hiyo mara 5. Wewe utasema ndio.
Hallelujah. Are we ready?
Tuko tayari?
Are we ready?
Yes.
Let's stand upon our feet.
Tuinukeni sote.
The fire on the altar shall not cease.
Yes.
The fire of love and devotion for the Lord shall never cease.
Yes.
The fire of the zeal and the favor of the work of the Lord shall not cease.
Yes.
The fire and the favor of our communion in the Holy Spirit shall not cease.
Yes.
The fire of the commitment to steadfast prayer shall never cease.
Yes.
Our continued good works shall never cease.
Yes.
Turn to your neighbor and tell him, neighbor,
Neighbor,
keep the fire burning.
keep the fire burning.
Keep the fire burning.
Keep the fire burning.
Amen.
Amen.
Please be seated.
Tafadhali keti.
How do I know
Sasa nitajuaje
that my fire is dying?
ya kwamba moto yangu inafifia, inaendelea kuzima?
I've shown you how the 5 things that you must never allow to die.
Nimekuonyesha vitu 5 ambazo usiruhusu zife na zizime.
A simple diagnosis
Sasa utafiti kidogo
brought out about 4 things
ilituletea mambo 4
that are symptoms of spiritual flickering.
ambazo ni dalili waziwazi ya moto ambayo inadidimia.
One is you lose spiritual appetite.
Ya kwanza unapoteza hamu ya kiroho.
These are symptoms that your fire is dying.
Hizi ni dalili za kukuonyesha ya kwamba moto wako inafifia.
You lose the desire to feed your inner man.
Unapoteza ile hamu ya kumlisha mtu wako wa ndani,
And especially with the word of God.
na haswa kwa neno la Mungu.
The Bible says that this fire must have firewood in the morning and in the evening. It has to be fed with the firewood.
Biblia inasema hii moto lazima iwekwe kuni asubuhi, iwekwe kuni jioni.
When you lose the appetite of the word of God
Ukipoteza hamu ya neno la Mungu
and you become reluctant in devotionals,
na uwe mtu ambaye sasa hataki kujitoa,
and you become slow or you stop reading the word of God,
na kisha unaacha kusoma neno la Mungu,
and our ears become deaf to listening to anything spiritual.
na masikio yetu tunayafunga yasisikie lolote la kiroho,
And sometimes we give excuses
na wakati mwingine tunatoa viji sababu
ya kwamba hizi nyimbo za dini hazibambi.
Hizi vitabu za Kikristo hazina ladha. Ni kwa sababu umepoteza appetite ya kiroho. Unataka kuchanganya twist na mambo ingine. Unaona raha kwa vipindi zingine ambazo hazina faida ya kiroho. Afro cinema.
Unaona hasa hiyo Afro Cinema continues.
And that is where you will spend more time. That is a symptom that the fire is dying.
Na unatumia muda wako mwingi kuiona hiyo kipindi. Hiyo ni kukuonyesha moto yako imeanza kudidimia.
You better spend out with friends than going to prayer.
Unaona ni kwamba afadhali uende utembee na marafiki kuliko kuja kwa maombi.
May the Lord restore the spiritual appetite in your life.
Na Bwana arejeshe hamu ya kiroho maishani mwako.
And somebody said amen.
Amen.
The second symptoms that our spiritual fire is dying
Dalili ya pili ya kutuonyesha kwamba moto yetu ya kiroho inazima
is reluctance in participating in spiritual matters.
ni ile hali ya kusitasita na kujivutavuta katika kushiriki katika mambo ya kiroho.
You don't continually participate.
Haushiriki daima.
You lack consistency
Wewe hauna mfululizo
in being in the fellowship of the believers.
ya kuwa katika ushirika ya watakatifu.
You go to meetings when it is convenient.
Unaenda kwa mikutano wakati ya kufaa.
You come to church when it is convenient.
Unakuja kanisani wakati inakufaa.
It is a symptom that you have already started dying in your fire.
Ni dalili ya kwamba moto yako imeanza kuzima.
You are either sporadic or complete termination in going for the worship.
Sasa wewe unaanza kuchagua ni wakati mgani utaenda kuabudu.
Nitakuja nikipatikana. Hiyo ni ishara ya kwamba moto katika madhabahu yako imeanza kudidimia. You don't consistently participate in spiritual issues.
Haushiriki daima kwa mfululizo katika mambo ya kiroho.
You lose a desire to learn and know the things of God.
Unapoteza ile hamu ya kujifundisha na kujua mambo ya Mungu.
You can be in a church for 20 years, but your fire died many years.
Unaweza kuwa kanisani kwa miaka 20 na moto yako ilizima zamani.
For that desire to know God,
Kwa hivyo hiyo hamu ya kumjua Mungu,
the longing for spiritual milk
shauku ya maziwa ya kiroho
has already been terminated.
tayari imeondolewa.
May the Lord deliver us from lack of spiritual participation.
Na Bwana tukomboe kule kukosa kushiriki katika mambo ya kiroho.
The third symptoms of a fire that is dying
Dalili ya tatu ya moto ambayo inazima
is the loss of spiritual energy.
ni kule kupoteza nguvu za kiroho,
Loss of spiritual psyche.
kupoteza nguvu ya kiroho.
Mimi ndugu, katika hii mambo siku hizi sina psyche. Sijisikii na hii bwana.
Sina msisimuko.
This is about Christians who exercise
Hii ni kuhusu Wakristo ambao hutenda
the work of God with a lot of reluctance.
kazi ya Mungu kwa kujizuia na kwa kusitasita.
When you start feeling that the work of God is burdensome,
Ukianza kusikia ya kwamba kazi ya Mungu sasa ni mzigo, ni mzito,
that tells you there is a spiritual favor that is dying.
inakuambia kuna mori na moto fulani ya kiroho ambayo sasa inazima.
When you feel that outright you hate it in doing God's work,
Ukisikia ya kwamba sasa unachukia kufanya kazi ya Mungu,
that tells you that there is no spiritual energy in you.
inakuambia ndani yako hakuna nguvu za kiroho.
When you feel that the assignment in the church is a bother,
Ukisikia ya kwamba kazi kanisani inakusumbua,
anything serving God makes us feel overwhelmed and heavy in the heart.
huduma yoyote kumhudumia Mungu inatufanya tujisikie tuna uzito wa moyo
And we feel we cannot do it anymore.
na tunasikia ni kama hatuwezi kuendelea kufanya hii,
And our spirit is weak.
na roho zetu zinakuwa dhaifu.
That tells you the fire is dying.
Hiyo inakuambia moto inazima.
Finally, The fourth symptom is loss of spiritual insights.
Hatimaye Dalili ya nne ni kupoteza maono ya kiroho.
You feel you have lost spiritual insights.
Unasikia umepoteza maono ya kiroho.
You begin to doubt the spiritual values.
Unaanza kuona mashaka kwa thamini za kiroho.
What God has said, you treat it with contempt.
Kile ambacho Mungu amesema unaichukua kwa mzaha hivi.
God knows His word is true.
Mungu anajua neno lake ni la kweli.
But when the fire starts dying,
Moto ikianza kuzima,
what happens is you lose insight.
unapoteza kuona kiroho.
Even the word of prophecy over your life becomes obscure.
Hata neno la kiunabii maishani mwako hauioni waziwazi.
What God says prophetically, it does not make sense.
Kile ambacho Mungu anakuambia kiunabii haileti maana.
Paul tells Timothy,
Paulo anamwambia Timotheo,
do not neglect the gift of God in you.
usipuuze karama ya Mungu iliyo ndani yako,
And don't treat prophecy in contempt.
na unabii usichukulie juu juu.
Whenever we have spiritual fervor dying,
Wakati wowote moto wetu wa kiroho ikifa,
and it doesn't matter what the preacher will preach,
haijalishi mhubiri atahubiri nini,
it'll become another sermon.
Itakuwa ni ujumbe ya kawaida.
It doesn't elicit excitement.
Sasa haitibui msisimuko.
Jiko limepoa, liko na majivu, hata ukiwekelea kuni mpya haiwezi isikia. Ni kuonyeshana ya kwamba pale lile jiko lilizimika zamani. A cold jiko is never excited about new fire.
Jiko ambayo ilizima kitambo haifurahiagi moto mpya.
Lakini kale kajiko ambao kako na kamakaa kamoja lakini bado kanawaka, ukiwekelea hata kaa lingine hapo, basi inaiwasha moto. May there be this day
Na siku ya leo pakawe
a fire from heaven
na moto kutoka mbinguni
igniting our altars
ambayo itawasha upya madhabahu zetu,
to the extent that we will not treat the word of God in contempt.
Mpaka sasa hatutachukulia neno la Mungu kimzaha.
We get excited.
Tutasisimuka.
I want to say to you, I was asking myself, if today I was to bring all the firewood I have burnt in my chimney for 15 years,
Nataka nikuambie, nilikuwa najiuliza, kama leo ningeleta kuni zote ambazo nimechoma miaka 15, ingejaa hiyo kanisa, Ingejaa uwanja mzima.
ingejaa ingejaa the whole compound. Because I have brought firewood with the trucks, imekurwa na jiko
Nimeleta kuni na tingatinga, jiko imemeza,
na haijasema imeshiba. Na nikienda jioni bado inaniangalia, nasema, jiko wapi kuni? Wapi kuni? May that be the desire in you.
Na hiyo iwe shauku ndani yako.
May the altar in your heart long for new word.
Madhabahu katika roho yako itamani kuni mpya.
May the altar in your heart long for new prophecies.
Madhabahu itamani unabii mpya.
May the altar in our hearts long for the word of God.
Na madhabahu yetu itamani neno la Mungu.
And say like David, when shall I appear in your presence, O Lord?
Tuseme kama Daudi, ewe Bwana, nitakuja katika uwepo wako lini?
For my heart longs out for you,
Maana moyo wangu wa kutamani,
even as the deer pants for the waters.
kama vile ayale anavyotamani maji.
The fire must keep on burning.
Moto lazima iendelee kuwaka.
Now I want us to stand again.
Nataka tusimame tena.
Hallelujah.
Haleluya.
You know that one was a spiritual clinic.
Hiyo ilikuwa ni kliniki ya kiroho, ile kutafuta ugonjwa
The diagnosis that our fires are dying.
ya kwamba mioto zetu zimezima.
Symptom number 1,
Dalili ya kwanza,
lack of spiritual appetite.
kukosa hamu ya kiroho.
Symptom number 2,
Dalili ya pili,
lack of spiritual participation.
kukosa kushiriki kiroho.
Symptom number 3, loss of spiritual drive or energy.
Dalili ya tatu, kupoteza ile nguvu ama msisimuko ya kiroho.
And symptom number 4,
Dalili ya nne,
loss of spiritual insight.
kupoteza maono ya kiroho.
Lift up your hand.
Inua mikono yako.
Say, Oh Lord,
Oh Lord,
Oh Lord, restore in me
Oh Lord, restore in me
my spiritual appetite.
my spiritual appetite.
Oh Lord, Restore in my life the grace to participate in spiritual issues.
Oh Lord, Restore in my life the grace to participate in spiritual issues.
Oh Lord, restore in my life
Oh Lord, restore in my life
the lost spiritual energy.
the lost spiritual energy.
Oh Lord, restore in my life the lost spiritual insight.
Oh Lord, restore in my life the lost spiritual insight.
Dear viewer, I trust that the Lord has spoken to us and also spoken to you through his word. And just like he said to Aaron through Moses, that the fire shall ever be burning on the altar. And possibly you're saying, Pastor, the fire on my altar concerning devotion and the love of God, the fire concerning my service in the kingdom, the fire concerning steadfastness in prayer has dwindled down. And you desire that we pray together that the Lord would rekindle this fire in your life. I believe that God is faithful. If only you just join your faith together with me, I would pray. Let's pray. Heavenly Father, in the name of Jesus, we ask that in this day you will rekindle the fire in the heart and in the altar of my brother and my sister. Cause there again to be the burning as it was in the beginning. Rekindle the fire of love and devotion to you. Rekindle the fire of steadfast prayer. Rekindle the fire of a commitment to serving you with a zeal. This we ask and we pray in Jesus' name. Dear viewer, maybe you are not born again. You do not know Jesus as your Lord and Savior. And there is no way this fire will start rekindled in your heart. You need to submit your heart to the Lord as an altar to Jehovah through salvation. If you want to be saved, just say these words after me. Dear Lord, I recognize I am a sinner and I need a Savior. I ask that in this day you will forgive my sins and write my name in the book of life. I ask that this day you will start a new work in me to the glory of your name. I therefore repent all my sins, those that I know and those that I do not know. And I ask that in this day, make me whole again. This I ask and pray in Jesus' name. Beloved, if you have made that prayer, I want to guarantee you that now you are the son of, or you are a son of God. And it is for this reason I would ask, if you need further help, please do not hesitate to contact us on the numbers below your screen. May the Lord richly bless you. Until next time, see you right here, same time, same day.
If you have been blessed by this program today, don't forget to join Reverend Elijah Mwangi and the Life Celebration Center family every Tuesday at 8:30 p.m. on MBCI and every Sunday from 9 a.m. to 12 p.m. at our sanctuary along Kariba Road. For prayers and spiritual nourishment, use the contacts on your screen, and you can also follow us on our Facebook page or our Twitter handle.